Basi, asante Wakurungwa, asante wanaukuu wa Mwafrika, asante Ijue Afrika wa baba wa kivita basi na historia ya dunia. Ni mimi hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kwa ajili basi ya kukupa taarifa na maarifa, ili basi kuepukana na mambo yale ya kuungaunga, ili tukaishi maisha halisia na kuepuka basi kuishi maisha ya mchongo. Dunia ni uwanja wa vita, na wazee wetu walituambia kwamba dunia ni tambala bovu, lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba basi ugomvi wako wewe na maadui zako usije ukawahamishia basi wale ambao wanaitwa wapita njia. Lakini kubwa kuliko ni kwamba huko nchini Taliban, hizi ni kubwa kuliko huko nchini Taliban, nchi ambayo imekuwa ikipitia changamoto nyingi, labda ni kwa sababu ya ukosefu wa viongozi, labda ni kwa sababu ya itikadi kadha wa kadha za kidini na kiimani, labda ni kwa sababu ya uwepo wa mataifa makubwa kama Marekani ambao wamejipa uungu hapa duniani, ya kwamba wao ndio wao, mwingine ni nani, labda kwa sababu tu ya mzimu wa vita baridi ambao vimeathiri mataifa mengi sana mpaka sasa hivi. Baada ya vita baridi kupita ama kuisha, kuna baadhi ya mataifa bado yaliendelea kuishi katika nyakati ngumu na maisha magumu kwa binadamu. Sasa kubwa kuliko ni huko Taliban. Wa Taliban wao wamesema kwamba muda wowote, wakati wowote, kama serikali ya Taliban, kama dunia haitaifungulia nani Afghanistan njia, kama dunia haitaifungulia Afghanistan njia, basi wao wako tayari kwenda vitani, kwenda kumsaidia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko la Mashariki, ambaye anaupiga mwingi sana huko nchini Ukraine, anawanyoosha na kuwakomesha manyang'au ambao wamezoea vya kuchinja, vya kunyonga wawezi. Lakini pia vile vile kubwa kuliko basi ni taarifa ambayo tulizisikia ya kwamba itakumbukwa wanazengo, itakumbukwa Wakurungwa ya kwamba mwezi wa 9 mwaka jana 2022, basi bomba la mafuta Nord Stream, bomba la mafuta la Urusi ambao lilikuwa limejengwa mahususi kutoka Urusi kwenda nchini Ujerumani lenye urefu wa kilomita 1000 na kitu kama sikosei. Bomba hilo ilitangazwa kwamba bomba hilo lilikuwa limeshalipuliwa. Sasa ikaja sintofahamu ni nani ambaye amehusika na ulipuaji wa bomba la gesi la Nord Stream, bomba la gesi ambalo limekuza uchumi wa Ujerumani, limekuza uchumi wa Ulaya, gesi ambayo ilikuwa inasambazwa kwa bei nafuu. Nani ambaye amehusika? Basi mambo yakawa mengi na mengine yakawa mengineyo, lakini baadaye kidogo sasa taarifa zimetoka, ripoti imetoka mwezi wa pili kwa tarehe 7, inasema kwamba aliyehusika na ulipuaji wa bomba la gesi Nord Stream la Urusi kwenda Ujerumani si mwingine ni Marekani akisaidiana na Norway, kwamba mpango huo ulipangwa mwanzo kabisa, kwamba kumbe kabla ya Putin akiwa amesogeza majeshi yake mpakani na Ukraine mapema Disemba 2021, basi taarifa ziliibuka kwamba Joe Biden akasema ya kwamba kama Putin atathubutu kuivamia Ukraine basi tutalipua bomba la Nord Stream. Na ni kweli wamelipua. Kwa utafiti ukaja ndio hivyo. Lakini hata hivyo baada ya tafiti basi Marekani yeye akakana kwamba wao wahusiki, wakatuletea taarifa za uongo uongo ili mradi kuwadaa ulimwengu kwamba tumetungua UFO, tumetungua si UFO zilikuwa nyingi angani, kumbe ni uongo mtupu, ilikuwa ni danganya toto, ili mradi tu basi kupotezea ripoti iliyotoka kwamba Marekani na Norway wamehusika na ulipuaji wa bomba basi la mafuta la Nord Stream. Kubwa kuliko nyingine, tumesikia kauli nyingi kipindi hiki cha vita, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaongea mengi, wanaropoka, lakini hawaendi vitani. Sasa Emmanuel Emmanuel Macron ambaye nchi yake ina hali mbaya sana kiuchumi. Nchi ya Ufaransa maandamano mwaka mzima, hali ni mbaya, na alionywa Macron mapema sana mwaka jana, alionywa kwamba asije akaingilia ugomvi ambao haumuhusu. Sasa hivi uchumi umekufa Ulaya kote, hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana wanazengo. Usiombe vita wakati wa amani, na usiombe vita, usiombe amani wakati wa vita, kwa sababu haitawezekana. Vita vikianza mara nyingi kuvisimamisha ni ngumu. Vita vikishaanza kuvistopisha huwa ni ngumu. Kwa nasema hivi, usiombe vita wakati wa amani na usiombe amani wakati wa vita, ni ngumu sana. Ufaransa alionywa asiingilie. Sasa hivi Ufaransa hali ni mbaya, makoloni yake Afrika amemgeuka, Burkina Faso amemgeuka, Mali amemgeuka, Kongo huko hakueleweki, si wapi hakueleweki. Ni kwamba mataifa mengi ya Afrika ambayo yalikuwa ndo makoloni ya Ufaransa, ambako Ufaransa amekuwa akiiba rasilimali, akichota dhahabu, akiiba rasilimali watu na malighafi Afrika, makoloni yake mengi yamemgeuka. Sasa hivi hali ni ngumu Ufaransa, maandamano kila kukicha, utafikiri unamtafuta mchawi. Maandamano kila kukicha Ufaransa, utafikiri wamtafuta mchawi. Hali ni mbaya sana. Niliwaambia kwamba Marekani anaporomoka kiuchumi. Niliwaambia mwanzoni kabisa mwaka 2022 mwezi wa 3, nikawaambia jiandaeni kisaikolojia. Nikawaambia wanazengo, jiandaeni kisaikolojia. Kuna ambao wakasema Mpoki anadanganya, wakasema Mpoki ni mwongo mwongo. Nikawaambia jiandaeni ya kisaikolojia kwa sababu yajayo hayafurahishi, yajayo yatakushangaza. Sasa hivi Marekani anaporomoka kiuchumi. Hakuna himaya itakayodumu milele. Hakuna himaya itakayodumu milele. Na niliwaambia taifa lolote lile duniani, taifa lolote lile duniani linapoacha misingi, linapoacha kuishi kwa kufuata haki, kwa kufuata misingi na kanuni za kimungu, linapoanza kuwa taifa la kishetani, mara nyingi taifa hilo halifanikiwi na kuanguka kwake ni mlangoni kwake. Sasa Marekani anaporomoka. Marekani sasa hivi anaporomoka kwa spidi ya ngamia. Taarifa za Benki ya Dunia, kama nilivyoambia, taarifa za Benki ya Dunia na IMF zimesema uchumi wa Marekani mwaka jana 2022 haukufanya vizuri. Uchumi wa Marekani mwaka juzi 2021 haukufanya vizuri. Uchumi wa Marekani mwaka 2023 haujafanya vizuri. Uchumi wa Marekani mwaka 2024 hautafanya vizuri. Wanaporomoka, wanaporomoka vibaya mno, kila siku vikao kama anamtafuta mchawi. Hali ni mbaya sana. Aliwahi kusema bwenyenye Donald Trump, mtata huyu ambaye mpaka sasa hivi ana trend duniani, mtata huyu ambaye aliongoza Marekani kwa kipindi cha miaka 4, Marekani ilikuwa ya moto mno. Amesema kwamba vita vya Urusi na Ukraine vipo pale vilipo kwa sababu dunia inaongozwa na wapumbavu. Akimzungumzia Joe Biden ambaye anasadikika ni mtu ambaye sasa hivi anaumwa. Taarifa kutoka Marekani zinasema kwamba Joe Biden ana tatizo la kiafya, la kiakili, hayupo sawa sawa sana. Na ndio maana niliwaambia mwaka jana Joe Biden hawezi kurudi tena kama rais 2024, hawezi kurudi tena kama rais 2024. Na mpaka sasa hivi hajatangaza kama anagombania ama agombanii, lakini hataweza tena kwa sababu Marekani inapitia magumu kuliko miaka yote ambayo Marekani imekuwepo. Inapitia magumu mno. Changamoto kubwa ni uchumi umeyumba, mahali ya maisha imekuwa ni ngumu, mambo ni mukide mukide, mambo ni mupekeche mupekeche. Ndivyo jinsi ilivyo. Wameamua kuingia vitani, wameamua kupambana na Urusi. Urusi hana cha kupoteza. Urusi ana gesi ya kutosha, Urusi ana mafuta ya kutosha, Urusi ana watu wa kutosha, Urusi ana viwanda vya kutosha, Urusi ana malighafi kila aina ambazo hajawahi kuzitumia. Urusi ana jeshi lenye nidhamu. Urusi inaongozwa na kiongozi makini. Urusi ndo kila kitu.
Urusi ndo tegemezi la dunia, na ndio maana mwezi wa 5 mwaka jana 2022 Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, aliwaambia ulimwengu kwamba hakuna mdudu yoyote yule, hakuna mnyama yoyote yule mwenye uwezo wa kuitenga Urusi, sababu Urusi ni sehemu ya dunia. Sasa hali ni mbaya huko nchini Ukraine. Nyuso za aibu, nyuso za aibu kwa viongozi wa NATO. Sasa hivi wanafikiria Emmanuel Macron amesema kwamba eti Ukraine atashinda vita, na akishinda vita Ukraine ni kwamba anasema eti anatamani, anasema Urusi atashindwa vita, lakini ameomba Urusi isije ikisambaratishwa. Nani wa kuisambaratisha Urusi? Yani wazungu, yani kumbe wazungu bwana, kumbe wale watu bwana wana akili ndio, lakini akili zao zinawatosha wenyewe, na kipindi ambapo hali ni ngumu huwa wanapalanganyika, huwa wanapoteana. Wazungu hali ikiwa ngumu wanakuwa hata akili wanakuwa hawana, wanaparanganyika. Eti Macron anasema kwamba Ukraine atashinda vita, ila anasema kwamba Ukraine akishinda vita basi anaomba Urusi isisambaratishwe. Nani wa kuisambaratisha Urusi kwa sasa? Ni nani huyo? Mambo ni mukide mukide. Dunia hii ina wenyewe. Mpango uliopo ni kuua uchumi wa dunia. Mpango uliopo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Mpango uliopo ni kusambaza magonjwa duniani. Mpango uliopo ni kuua uchumi wa Ulaya. Mpango uliopo ni Marekani kuporomoka kiuchumi mpaka ifikapo 2030, 2030 mbali, ifikapo 2025 ama 27 tayari Marekani atakuwa ameshuka, yuko nafasi ya pili kiuchumi duniani asipokuwa makini. Wakiendelea na ngonjera, wakiendelea na ile nadharia ya kwamba wao ndo watabe wa dunia, Marekani ameshaporomoka kiuchumi. Naongea hivi watu wengine, oh, Mpoki mwongo, tumeshakuzoea. Haya, subiri, niliwaambia mwaka jana mkanibishia, nikawaambia mwaka juzi mkanibishia, nawaambia sasa hivi tena mtanibishia. Subirini ya kwamba Marekani ni anaporomoka kiuchumi. Asante Wanazengo, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele. Basi katika Mungu niwaalike wote ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia. Kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari basi kujiunga na Wababa wa Kivita na historia ya dunia, basi apige namba 0762 15 50 25 ama antumie message kwa WhatsApp kwa namba 0762 15 50 25. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo uko tutokako. Asanteni sana, asanteni sana. Tuko vizuri, tuko imara kama mbinguni.